Rais William Ruto ameweka jiwe la msingi kwa kiwanda cha kuongeza thamani ya madini ya chuma cha Devki eneo la Manga, kaunti ya Taita Taveta.
Sasa tuko na nafasi ya kubadilisha hiyo iron ore yetu hapa, tuwe na kiwanda yetu hapa, vijana wa hapa waajiriwe, chuma itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Si hapa vijana wataajiriwa hapa ni vijana wa Taita Taveta County, si ni vijana wa taifa letu la Kenya? Iron ore, si nyinyi mmesikia hapa Waziri Joho amesema, huyu gavana wenu amesema. Sasa wale artisanal miners ambao wamekuwa wakimaini hii wanalipwa pesa kidogo, huyu Guru amesema sasa muanze kuanzia Januari, ataanza kupakia hapa. Hata wakati anajenga hii kiwanda, muanze kulete hiyo iron ore, atalipa, atanunua. Huyu gavana wenu awapatie leseni wale artisanal miners, mujipange katika cooperative, mulete iron ore hapa, mupate pesa zenu, vijana wengi wapate ajira katika sehemu hii.
Vilevile Rais Ruto amewakashifu baadhi ya viongozi wa kaunti ya Taita Taveta waliokuwa wakikipinga kiwanda hicho na hata kupeleka kesi mahakamani.
Mimi najua huyu wa kujaa gavana wenu amesumbuliwa sana kwa sababu ya hii kiwanda. Watu wengi walimpiga vita, viongozi wengi wakiwemo wa Taita Taveta County walimpiga vita kwa sababu wanachukia kaunti hii, wanachukia nchi yao, hawataki mambo yoyote mazuri yafanyike katika kaunti yao.
Mwenyekiti wa kampuni ya Devki Narendra Raval amesema wakazi watafaidika pakubwa kiwanda hicho kitakapokamilika na pia wakati kitakapokuwa kinajengwa.
Excellency came here and promised to you all that hapa kiwanda tajengwa. After that, he must have called 10 times that I want this at anyhow, we want to make sure that the factory is being built and my people of Taita Taveta get the job. I took a lot of effort to look for the financing, and because it is not a small investment, it is almost 11 billion Kenya shilling, which we are putting here on this land of Taita. And it is the history of Taita Taveta to get such big investment after the independence.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime kwa upande wake amewakashifu wale ambao wamekuwa wakikipinga.
Pia sisi Wataita na Taveta tujipongeze na tujue kutambuana. Ulizeni Guru nimemsumbua mara ngapi? Unajua bila kurecognize mwenzenu amefanya kazi kubwa, hakuna mahali tutaenda. Kupeana mtu motivation, hiyo ndio kupeana mtu motivation. Mseme Mwadime hapo umecheza kama namba 10. Ndio natakana namna hiyo. Yeah. Ukiuliza hawa wazee wa Mbulia, hawa wazee wametukanwa sana, hata mpaka kuna wakati wanaambiwa wanatupa shamba. Mimi mwenyewe nikaambiwa nimepatiwa kibilioni ya hela, na mtu wa watu hata ndururu sikula. So masuala ya mtandao, jamani wananchi, tumeambiwa hapa na Guru, masuala ya mtandao tuachaneni nayo. Hata kila siku namwelezeni, mtandao unaweza kuondoa maendeleo mengi sana kwa sababu ya motivation.
Kiwanda hicho chenye thamani ya bilioni 11 kinatarajiwa kubuni nafasi za ajira kwa zaidi ya watu 3,000.
Haungetushauri kuweka mambo ile ya iron ore levy, leo hatungekuwa na hii kiwanda katika sehemu hii.
Yote 9 10 ni Mkenya aweze kufaidika na kuwe na usawa katika utoaji wa ajira. Gabriel Mokoma, Manga, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.